Nchi yoyote ile inahitaji wawekezaji wa nje, lakini nchi inajengeka wakati wawekezaji wa ndani wanapewa kipaumbele. Sasa nchi nyingi zinakuwa na utaratibu. Kuna sehemu ambazo zinaruhusu wawekezaji wa nje peke yao, hasa kwenye miradi mikubwa sana. Kwa mfano, sisi tuna mradi mkubwa unakuja wa gesi asilia. Sasa kampuni zinazoweza kufanya kazi ya kuvuna gesi asilia ni kampuni chache sana duniani. Hamna Mtanzania mwenye uwezo huo, kwa sababu tunazungumzia habari ya kilomita 100 ndani ya bahari na kilomita 10 chini ya bahari. Kwa hiyo hamna kampuni ya Kitanzania inaweza kufanya kazi hiyo. Katika maeneo kama hayo unasema tunahitaji wawekezaji wa nje. Miradi mingine mikubwa sana ambayo iko nje ya uwezo wa Tanzania, unasema haya kwa sababu ni kwa maslahi ya taifa, unawaruhusu wawekezaji wa nje. Miradi mingine ya kawaida unasema wawekezaji wa nje wawe na ubia na wawekezaji wa ndani. Na kuna miradi mingine unasema hapa ni kwa ajili ya wawekezaji wa ndani tu. Kwa unakuwa na utaratibu unajipangia kulingana na mahitaji. Sasa hiyo ni katika uwekezaji. Kwenye zabuni za kujenga barabara, kujenga madaraja, unawapa kipaumbele wawekezaji wa Tanzania, kwa sababu hizi ni pesa za walipa kodi na ni vizuri hizi pesa zibaki nchini. Kwa unawapa kipaumbele wawekezaji wa ndani ili wao wanufaike, wapate mtaji wa kuwekeza zaidi katika nchi yao. Kwa hiyo kunakuwa na utaratibu, lakini usipowapendelea wawekezaji wa ndani unaweza kujikuta kwamba hela yote inatoka nje. Tunahitaji wawekezaji wa nje walete mitaji, sio waje wavune kutokana na mitaji yetu. Na ukandarasi wa kujenga ni pesa zetu, zinatakiwa zibaki nchini. Kwa hiyo tunapenda wapendeleo wawekezaji wa ndani katika ukandarasi, katika zabuni mbalimbali za serikali, ili wajenge mitaji ya kuwa na wao pia wafanyabiashara wakubwa kule mbele. Kwa hiyo tunahitaji kuliangalia swala hili kwa umakini na kupanga. Hiyo nadhani ni ufafanuzi ambao unaweza kukusaidia katika hili.